صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين، صلاة تخرجنا بها من ظلمات الجهل والوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكال حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. Bitawfiki Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukurani vile itakiwavyo kwa kutuwezesha tena kwa mara nyingine mwaka mwingine kuidiriki Ramadhan, kudiriki Shahrul Karim, kudiriki mwezi ulio juu ya miezi mitukufu, kwani Ramadhan haumo katika miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu aliposema miezi mitukufu ile minha arba'atu hurum, Ramadhani haipo. Kule utakuta kuna Dhulqaada, kuna Dhulhijja, Muharram na Rajab, ila Ramadhani yenyewe ni tukufu zaidi kuliko hiyo miezi mitukufu. Huu ni shahru, ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mwezi wetu sisi. Mwezi kama huu ndio miongoni mwa mambo yaliyopelekea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda Isra na Miraji, Musa akaomba, akatamani kwamba raha yake bora angeacha unabii akaja kuwa mtu katika watu wa ummati huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi ambapo thawabu zinamiminwa, thawabu zinamwagika kwa riwaya mbalimbali, kiasi ambacho swala moja ya faradhi au jambo moja la faradhi linalipwa mara 70. Sunna inafikia daraja ya faradhi. Hata yale matangazo watu wameyazoea yanarushwa rushwa 1 kwa 10. Qur'ani mwezi huu haiwi 1 kwa 10, sio herufi 1 kwa 10. Ile moja kuanzia 10 kulipo kuanzia 10 katika ile miezi ya kawaida. Katika huu mwezi wa Ramadhani thawabu zake ni nyingi mno. Shahrul Qur'an, ndio Qur'ani imeshushwa katika mwezi huu. Jitahidi sana kusoma Qur'ani. Hizo hizo sura zako 5, 6 unazozijua zirudie rudie. Mswalie sana Mtume, fanya sana istighfari, fanya sana kalimatu tauhid, la ilaha illallah, fanya sana tasbih, subhanallah bihamdi subhanallahi alazim. Ndio huu ndio mwezi wake. Anytime anywhere, kasoro zile sehemu Mungu alizokataza kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usije ukawa chooni tena ukaanza habari hizo, hapana. Ila ukiwa msikitini kama hivi, ukiwa maskani, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, unatembea, unafanya kazi, unapika, unalala, we taja, fanya, yani usikubali muda ukakupita. Katika hadithi mashuhuri Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitikia amin mara tatu wakati anapanda mimbari. Masahaba wakamuuliza moja katika dua iliyoombwa pale, Mtume anasema Jibrili amenijia akasema, raghima anfun, ameangamia, Amepotea, amekwisha, hana maana, kafeli zaidi ya garasa. Man adarakatuhu Ramadhan, yule mtu ambaye Ramadhani inamkuta mpaka ikapita, falam yughfar lah, kisha hakusamehewa. Kwa sababu mwezi huu Mwenyezi Mungu kaweka nafasi ya wazi, milango ya msamaha wake si kwamba iko wazi, bali inawapiga debe wengi, bali ina mvuto mwingi. Milango ya pepo iko wazi, milango ya moto imefungwa, mashaitani wamefungwa, nafsi za watu zimelainishwa, baraka zimemiminwa katika mwezi kama huu. Jana tu kabla ya kuingia jioni watu wanajiuliza hiyo iftari itakuwaje, lakini saa hizi kila mtu tayari jibu analo, na kama hana ana matarajio mazuri, na Allah tujalie tusipate wasiwasi na iftari zetu. Kwa hiyo Ramadhani ikikukuta, pambana, pambana na Mwenyezi Mungu atujalie kwa kutukubalia mapambano yetu, isikupite isipokuwa tayari umekuwa mpya, umekuwa miongoni mwa watu wa peponi. Vinginevyo utakuwa umefeli, umebugi maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani na mafundisho yake yeye ya hadithi wazi, hakuna Muislamu asiyejua, na aliyokiwafundisha masahaba ridwanullah ta'ala anhum ajma'in, akiwaambia yoyote, na sisi sote na imani tunajua, anayekufa jahidan fi sabilillah, hali ya kwamba anapigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu moja kwa moja akapita shortcut, yeye yuko wapi? Peponi. Anayekufa akiwa anapambana ili la ilaha illallah iwe juu, dini ya Allah iwe juu, huyo kafa moja kwa moja wapi? Peponi. Na anaitwa nani? Shahidi, au sio? Hata katika zile tawasul watu wanazofanya, wengine hawazitaki, wengine wanakubali. Ikisomwa Alal Badri, ikifika majina ya mashahidi kuna mambo yanafanyika tofauti kidogo, sio? Shahidi kata ndimu, au sio? Shahidi ana daraja yake. Shahidi moja kwa moja peponi, hakoshwi, haswaliwi. Huyu peponi moja kwa moja. Yule ndugu yake akazikwa kawaida, kafa kwa kuumwa tu, akazikwa kawaida. Baada ya kuzikwa imepita masiku. Baada ya masiku, sahaba mmoja, na kwa kukumbuka haraka haraka ni Abu Dharr, akaota ya kwamba wale mabwana wako peponi, ila huyu aliyekufa kitandani kampita yule shahidi, yuko pepo za juu, darajati ula, daraja za juu. Maana pepo ina daraja, Ukisikia daraja maana yake zile level. Jahannam ina darakati, maporomoko. Kwenye Jahannam kuna darakati, unaporomoka huko chini. Katika pepo kuna darajati, unaenda level juu. Jamaa akashangaa, huyu shahidi huyu kafa nyumbani, mbona kampita? Akaona hapana, ikabidi akamvaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, nimeota hii ndoto, si inanichanganya, siielewi. Na ndoto jamani zifahamune, Ndoto zipo taarifa, ndoto zipo ishara, ndoto zipo za kisheitani. Sawa, eh? Ukikaa ukakaa na walimu wakakufundisha elimu ya ndoto, utajua hii ndoto ya kishetani, hii ndoto ya kweli inataka tafsiri, hii ndoto ilivyo ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Lakini kama unabunganya bunganya, huwezi kujua ndoto ipi kweli, ndoto ipi taarifa, na ndoto ipi ya uongo. Hii ni shetani tu. Utakuwa kama wale wataalamu wakati yule mfalme wa Misri kaota wale ng'ombe wanakulana, anasema hizo ndoto za kishetani bana. Yusuf alimwambia akasema hapana, hii ndoto Inahitaji ufafanuzi ya kweli hii ndoto, na ufafanuzi wake uko hivi, akatoa. Lakini wao walishaona hizi adghath ahlam, hizi ndoto za kuchoka tu, upuuzi upuuzi. Hiyo mambo ya elimu ya ndoto, elimu nyingine tuachane nayo. Sisi tuko katika tafsiri na tamhidi yetu kuhusu Ramadhani. Mtume akamwambia, sawa, huyu shahidi amekufa hali ya kwamba anapigana katika vita na ameenda peponi. Huyu mwingine kafa kitandani, amekuwa yuko daraja za juu peponi. Kwani hakufunga Ramadhani zaidi kuliko mwenzake? Maana baada ya yule kufa kuna Ramadhani imekuja imemkuta. Kwa kule kuipata Ramadhani ya ziada, wale ambao Ramadhani hii ya mwaka jana tulikuwa nao hii hawapo, sisi tunawazidi kwenda juu peponi. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Ila tukifeli tunaanguka chini kuliko wao. Mungu atuepushe na hilo. Je, hakuswali swala nyingi zaidi? Ndio yale mengine tunasemaga katika darasa zetu, kufa kweli lakini kuishi kuna raha yake, au sio? Ehe. Mungu atujalie maisha marefu yenye kheri na baraka. Maana maisha marefu wakati mwingine mtihani brother. Unaishi watu wote wanakukimbia. Watu wote ukipita wanakuona chuma ulete, watoto wanalia. Wewe unakuwa kutishiwa, watoto wakijikojolea tutamuita mzee fulani. Ala. Mtihani, Mungu atuondolee balaa lile, au sio? Lakini yako maisha marefu, raha yenye kheri na baraka. Kwa hiyo Ramadhani kuipata ya ziada kama hivi ni kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo kule kuwezeshwa kushukuru napo ni neema. Hawezi kushukuru mpaka yule anayeneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa shukurani ndio kama hivi tunaweza kukaa katika darsa. Wangapi tumeswali nao wameondoka? Wangapi tumefunga nao hata kuswali hawajaja? Na Mwenyezi Mungu ameizungumza sana Ramadhani, na katika kuizungumza ndani yake akazungumza aya ya dua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mara mbili. Furaha ya kwanza, kama wale wengine wenzangu mimi ambao leo wamepitiliza, nimekuja hivi, kuna mtu kanisimamisha njiani tukaongea naye, ananiambia bwana, jana nimekupigia simu ile alfajiri ukupokea, umeniua. Nini? Nimeamka bwana saa 11 kasoro dakika 2, maji yako hapo. Mimi shida yangu ninywe maji tu na tende zangu. Sasa najiuliza, je, muda unaruhusu au uruhusu? Napiga simu shehe ukupokea. Kaambia shehe, kila muda nipokee simu tu. Basi nimekaa hivi hivi bana, hapo kiu inanishika. Furaha ya kwanza akifungulia huyu mtu. Fikiria kiu kaihifadhi tangu jana, au sio? Kabla ya alfajiri kahifadhi kiu yake. Akifungulia anaona raha kabisa. Lakini pia pale anapofungulia, Mtume katufundisha tuombe dua. Brother, leo ukifungulia usiache kuomba dua. Kweli madrasa umekimbia, baba yako kahangaika, kakupiga, walimu wametuma watu, umekamatwa, umekula kona. Basi omba kwa Kiswahili. Allah yasma'u, Mwenyezi Mungu anasikia. Omba kwa Kiswahili pale unapofungulia. Mwenyezi Mungu, nimefunga kwa ajili yako na ninafungua kwa riziki zako na kuomba kadha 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 kadha. Alafu kunywa maji yako, kula tende yako. Jihadhari tu, kuna wengine wanataka kufungulia na fegi. Kuna mmoja aliwahi kutaka kudondoka, kafungulia na fegi chini. Fungulia kwanza na maji, soda, tende, maziwa. Hizo mambo yako mengine hayo baadaye. Mtu anafurahi pale, dua yake inakubaliwa na kiu chake kinakatika na njaa yake inapoa. Furaha ya pili anapokutana na Mola wake. Mwenyezi Mungu atujalie tuzipate furaha hizo. Usiwe na wasiwasi, fanya dua, Mungu anakubali. Na ndio maana unaona aya ile ya somo imeanza na ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumu siyamu. Mwenyezi Mungu aliposema enyi mlioamini, ujue kwa nini katumia imani. Mtume alipoulizwa kuhusiana na waumini, kwa maana muumini ndio mcha Mungu, ili uwe mcha Mungu lazima uwe Muumini, imani inakuwa iko moyoni. Unaweza kumjua muumini wewe? Mtu anaweza akasema mimi muumini, kumbe sio muumini, mnafiki. Imani iko moyoni. Na funga ni ibada ya siri. Hapa tunaweza tukaangaliana, kuna jamaa kakauka mdomo kuliko sisi hapa. Anapiga miayo, anabembea namna hii, lakini kumbe kashapiga maji hapo wakati wa kuchukua udhu. Kwenye tumbo nalia gudu gudu. Hamna aliyemuona, au sio? Kufunga ni siri. Na siri hii kama wewe utajifungia ndani ukapiga msosi, ukatoka midomo mikavu, saumu kali bana, nani anajua? Mwanangu ya leo hatari kabisa. Kumbe umeshiba. Lakini ni siri. Unakubali kufanya wewe na nani? Na Allah. Kama ilivyokuwa imani ni siri. Unaweza ukajifanya muumini wa kweli hapa. Kumbe tukitoka nje wanasema bana dini hizo wameleta leta Waarabu tu, watumwa ndio umekusababisha Uislamu. Hakuna dini wala nini, mimi na mizimu yangu tu. We Mungu bahati nasibu. Sema ndio hivyo wanasema sema. Wacha tuswali swali, unaweza ukaenda ukamkuta uje. Ikawa noma. Kwa hiyo unaswali kubeti. Una uhakika na imani yako. Kama ndio hivyo badilika brother, umefeli. Wewe swali kikweli. Muamini Mungu kikweli, haiwezekani asiwepo, yupo. Kwa hiyo furaha ya pili mtu atakapokutana na Mola wake. Kwa hiyo tuitumie Ramadhani vizuri na Mwenyezi Mungu atuthibitishe, na sisi wote bila shaka ni katika wale waja wa Mwenyezi Mungu, mawalii wa Mungu ambao dua zetu zinakubalika, mambo yetu yanaenda. Ishara iko wapi? Hiyo Mungu akuweka we nani mpaka upate Ramadhani? Bado kuna watu tumeingia nao Ramadhani saizi wametundikwa, wako hospitali, wengine wako magereza, wengine wako Central, wengine hapajulikani, au sio? Wengine wako wapi wapi. Kufunga hajui hata Ramadhani imeingia au bado. Wewe unajua Ramadhani imeingia, umefunga, burudani umepata kukaa msikitini. Mungu anakupenda sana. Kwa hiyo ataacha kupokea dua yako bwana. Ila usibweteke kwa hilo. Zidi kumuomba Mungu akudumishe, muombe Mwenyezi Mungu akuthibitishe na atukubalie haya tunayoyafanya. Leo Suratul Luqman, tumeomba tuisome sura hii. Wenzetu hawa wanaochukua wanarekodi katika YouTube, wanarusha live, wameipenda sura hii Suratul Luqman, basi na sisi tutaondoka nayo. Suratu Luqman, sura ya Luqmani maana yake. Luqman kwa itifaki ulama wanakubaliana hakuwa nabii wala hakuwa mtume, bali alikuwa ni mtu, na wengine wamesema alikuwa tena ni mtu mweusi, ila kutokana na yale mambo yake basi Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja na sura nzima katika Qur'ani ikapewa jina lake. Bali si hivyo tu, na katika ile mwanzoni mwa hii sura ilivyoanzishwa, imeanzishwa kwa mwanzo mzuri ili kunasibiana na kisa cha huyo Luqmani. Hii ni sura imeshuka Maka, ambayo inalea na kutibu yale maradhi na magonjwa ya moyo katika mambo ya itikadi, imani na utendaji. Inazungumzia tauhidi, lakini pia inazungumzia habari za utume wa Mwenyezi Mungu, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine, lakini pia itazungumzia mambo ya kufa, kufufuliwa na kulipwa. Maana kuna kufa, alafu kuna kufufuliwa na kuna kulipwa. Kuna watu mpaka kesho hawaamini hayo mambo. Mpaka kesho utawaona sauti pana, tena wanajirusha live kama hivi, nao wanasema kabisa imani utayashinda mauti, kiamini utashinda mauti.
Nani kakudanganya bana? Hakuna mwenye kushinda mauti. Kullu man alaiha fanin, kila kitu kitaondoka, kitakufa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe kama yule mdengereko alisema kullu man alaiha fani, kila mtu ana fani yake. Hapana, kila kitu kitakufa. Kwa hiyo sura hii iko katika namna hii na aya zake ni 34 na imeanza moja kwa moja. Na sababu ya kushuka sura hii, walimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia habari kwa Manaswara na Mayahudi kuhusiana na Luqmani. Basi wakakaa wakaenda kumuuliza, bwana wewe unajifanya wewe unajua habari za Mungu, unajua habari za watu wa zamani, tueleze kuhusu Luqmani. Huyu Luqmani ni nani? Ni vipi? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea mtume wake aya ambazo ziko katika sura hii. Baada ya bismillahir rahmanir rahim, Alif Lam Mim, Alifu Lam Mim. Hizi herufi muqatta, hizi herufi mara nyingi ulama wa tafsiri wamekubaliana tuseme Mwenyezi Mungu na mtume wake wanafahamu muradi na makusudio yake, hazifasiriwi. Hizi ni katika kuonesha uwezo na muujiza wa Qur'ani dhidi ya maneno mengine yote. Taawili za herufi hizi zipo nyingi, ila tafsiri hakuna. Sawa eh? Kwa hiyo na sisi kwa kuheshimu hayo, lakini pia kwa kuchunga muda, tunaomba tusitafsiri, tuseme Mwenyezi Mungu anafahamu maana na makusudio yake. Alif Lam Mim. Tilka ayatu alkitabi, hizo bimaana hizi. Tilka ismu ishara lilbaidi, eh? Na kutumia ishara ya umbali kwa kitu kilicho karibu, watu wa balagha wanasema ni kutukuza kitu kile. Sawa eh? Kufanya kama kiko mbali wakati kiko karibu. Kwa hiyo hizi tukufu ayatu ni aya, ni maelezo. Alkitabi ni aya zitokanazo na kitabu, ni maelezo yatokanayo na kitabu. Alhakimi, chenye hekima nyingi sana. Alhakimi, kilichopangwa vizuri kabisa. Ila mimi napenda ile tafsiri ya mwanzo, Alhakimi, chenye hekima nyingi sana. Kitabu hichi ambacho ni kitukufu sana, ndani yake kina hekima nyingi, na sura hii itazungumzia hikma. Luqmani alipanda daraja kwa sababu ya kupata hikma, na huu mwezi ni mwezi ambao unaipasa sana watu kutumia nini? Hikma, kutokana na zile ghazwatu dinia, ghazwatul fikri zimekuwa nyingi, vita za kidini, vita za kifikra zimekuwa nyingi kiasi ambacho mtu hajui kama hapa napambana mimi kuharibu dini, mimi hapa napambana kujiondoa katika dini, mtu hajui, kutokana na ile vita ilivyokuwa kubwa. Lakini pia kuacha kutafuta ukaribu na wanachuoni. Tujitahidini sana. Kama hujaenda chuo, jitahidi kukaa karibu, kuwapenda, kujisogeza kwa watu wanaojua. Leo hii kuna watu ndo wanaachia season zao, kuna watu wanaachia movie zao, wanaachia clip zao za vichekesho, au sio?
Ajili ya nini? Ramadhani, au sio? Bali kuna watu kabisa leo hii na fundi kashakoromewa hadi saizi, wewe keram halijaisha tu. Poda iko tayari, kete ziko tayari, keram vipi bana? Zoom na yetu iko wapi, au sio? Karata zishanunuliwa pakti ngapi? Draft, au sio? Bali jana nimekaa naona Allah, tangazo gani ili azana? Ramadhani Cup, au sio? Gharama kibao, watu wanatangaziwa nini? Football hiyo. Na kweli tunapenda football, tunapenda kucheza karata, tunapenda, au sio? Tukisema tusiende uongo. Kuna mtu mmoja hapa hapa namuona tuko naye darasani. Amesha na ubao wa inchi 65. Movies tanikoma Ramadhani ishe. Ubao unaojua je? TV hiyo flat, au sio? Imetoka chumba cha ukuta hadi karibu ikimalize. 65. Si milioni ngapi kanunua? Kwa ajili ya Ramadhani hii aburudike, au sio? Sasa utamwambia asiweke movie huyo. Ana external yake, maana sio flash, ana external sasa. Ila kama ambavyo mbele tutaona Alkitab Alhakim, hekima zitumike. Haya mambo kweli tuna uraibu nao. Nikisema uraibu si tunaelewana eh? Tuna ugonjwa nayo, tuna arosto tukiyakosa. Jana watu wanaswali tarawih, jamaa anauliza, oya, alijifanya mbabe kala ngapi? Hao sio watu wana uraibu kweli kweli. Watu wanaulizana kwenye tarawih, mtu anamuuliza wenzake hivi, hataki kujua rakaa ya ngapi, yeye anataka kujua mtu kala tano vipi, au sio? Kweli wabovu. Lakini hekima mwezi huu itumike. Hekima zipi? Qur'ani itatufundisha. Kwa sababu iko mbali, tudokezeane kidogo. Jitahidi kila unapoenda, kama mwanzo tulivyosema, kila unapokuwa, ulimi wako, mdomo wako ucheze. Kama sio astaghfirullah, la ilaha illallah, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, Allahumma salli ala Muhammadi, ya rabbi salli. Hata hayo pia yanakushinda. Qul wallahu. Jamaa yangu mmoja anasema sura ya Waislamu, au sio? Ukiona Muislamu hajui qul wallahu, msilimishe. Anakwambia hivyo. Ukiona Muislamu anasoma qul wallahu hajui, msilimishe upya. Soma hizo qul wallahu. Qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Ukisoma tatu Qur'ani nzima, au sio? Sasa unafeli wapi brother? Unafeli wapi? Hayo yatakushinda. Una tasbih, umeona shida, watakucheka, umeshika ushanga, tumia zile za kubonyeza, au sio? Mimi nina yangu hapa nzuri kweli kama hii. Sio lazima ina rangi, mimi nimependa tu rangi tam tam. Wewe tafuta rangi yako unayotaka, unabonyeza, au sio? Pia utaki, mwalimu wako alikuambia, sijui uliona kwenye clip bid'a, mtume akutumia tasbih, basi sema tu. Mwenyezi Mungu asema wadhkurullah dhikran kasira, basi wewe sema tu bila idadi. Wewe sema tu kila kikaa la ilaha illa Allah, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, astaghfirullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Pia utashindwa brother. Huko movie yako iache iendelee tu. Subhanallah, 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 subhanallah. Bwana, umekwepa kidogo maana TV kubwa mpaka unaona anakupiga wewe, au si? Hata wale kama mnaweza kuwaambia waweke pale. Watu wakitoka tarawih unadhani wakienda kucheza mpira kuna kiamu laili hapo? Tuongee ukweli. Umetoka tarawih, wanasema inaanza baada ya tarawih. Unaangalia mechi pale zitaisha saa 6, saa 7. Ukija kuna kiamu laili. Na ikipatikana kiamu laili ukizubaa tu daku unaamka alfajiri. Basi mule mule waweke off time, mtu akae pale asome Qur'ani, mawaidha yapatikane. Au sio bwana? Kwani Uislamu una tabu? Ndio maana Mwenyezi Mungu kauita dini yake nini? Hablun. Shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba hiyo ukiweka hivi itaenda, kiweka hivi.
Usikubali Uislamu uache. Kila unapoenda wewe Uislamu upo nao. Rafiki yangu mmoja anasema, Uislamu matatizo bwana. Wakikujia mambo yao bure bure. Kupiga mizinga. Au Waislamu sio Uislamu. Wewe wakija waambie sawa jamani, Uislamu ndo Mtume kafundisha. Mtu alipwe malipo yake kabla jasho hajakauka. Dini gani nyingine imefundisha hivyo? Mtu alipo malipo yake? Au sio? Mtume ndo anasema hivyo. Kwa Uislamu kila sehemu upo. Wewe ukiona unafeli ndio hivyo. Hujataka tu kukaa karibu na wanachuoni wakakuelekeza hilo hilo jambo lako. Mnakaa kwenye draft, kwenye karata, msile mavi mkaoana sijui nini, wala msile kingi, usile nyumba. Kaeni pale bana, hem wewe muelezee Mtume, mtu anamueleza Mtume kidogo. Huyu anamueleza sahaba fulani Abubakari, huyu anaeleza hivi saumu zinaharibikaje, huyu anaeleza udhu unachukuliwaje. Mbona maskani yenu freshi tu? Ndio hii sura inatueleza mambo kama hayo katika hikima. Ndani yake inaamrisha mema, itakataza maovu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia masahaba, yakum, ole wenu nyi kukaa sana wapi? Maskani, njiani. Wakasema Mtume, hiyo itakuwa ngumu, tumezoea. Akasema basi mkikaa ipeni njia nini haki yake, inamisheni macho, fanyeni hivi. Hata wewe hiyo draft lako unaweza kulisilimisha, ukalicheza Kiislamu Islamu, sio? Hatukatai. Huo mpira wako cheza Kiislamu Islamu, sio? Hudan wa rahmatan. Na katika usomaji mwingine hadiyun wa rahmatun, sawa eh? Hii wamenasibisha kwa kufuata hali, lakini ni masdari. Kwa hiyo anasema huda ni mwongozo sana, Qur'ani ni mwongozo sana, wa rahmatan, na ni rehma sana. Lakini huu mwongozo wake ambao ni mkubwa mno na rehma zake ambazo ni nyingi mno, lil muhsinina, kwa wale wanaofanya mambo mazuri. Muhsinina, Alladhina ya'maluna alhasanati, ambao wanafanya mambo mazuri. Mambo mazuri kilele chake, uzuri wa mambo mazuri ni kule mtu kuhisi muda wote, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wallahu ma'akum aina ma kuntum, muda wote kujua Mungu yupo nawe, anakuona, anakusikia, anakufikia. Huna njia ya kumkwepa, ya kujificha, ya kumdanganya. Nje nje, ndani, juu chini, mbele nyuma, anakujua, anakuona, anakusikia, everywhere anywhere, kokote popote. Hiyo ndio uzuri wa mambo mazuri. Kwanza hapo, antabudallaha kaannaka tarahu. Ifike kiasi unafanya jambo unahisi mimi Mungu ananiona, na ukiona mimi makisi muoni, basi yeye ananiona. Ndio fa illa mtakun tarahu, muabudu Mungu kana kwamba wewe unamuona. Iya, kama humuoni basi ujue yeye anafanyaje. Hiyo inatosha hiyo. Ndio ukienda mpirani hutotukana mtu. Ukienda mpirani hutokubali kwenda kuloga kwa ajili ya mpira. Hutobeti kwa ajili ya, kwa sababu Mungu afaje? Jamaa anasema watu wa beti mwanangu rahisi siku hizi. Ustazi njoo nikuelekeze. Jamaa ananiambia pale mtaani kwangu. Sasa hivi una beti kwenye simu, mzigo unakuja kwenye simu, unaenda kutoa kwa wakala, nani atakuona kama umebeti? Hamna haja ya mkeka. Nikamwambia brother, bado itabaki ile ile tu, sio?
Hakuoni mtu lakini Mungu. Uzuri wa mambo mazuri ni huo. Yaliyobaki yote yako chini. Kukaa na jirani kwa vizuri, sijui kutembea vizuri, kufanya hivi vizuri, tabia nzuri, yale yote yako chini. Tukisema hasanati ni hayo. Ukae na watu vizuri, uamiliane nao vizuri, uzungumze vizuri. Hata ukitaka kugombana ugombane vizuri. Anayechukizwa alafu asichukie huyo atakuwa punda. Ndio anapigwa mikwaju lakini bado anakokota tu mzigo. Mtu anakuzingua lazima umwambie, lakini mwambie vizuri. Usije ukavuka mipaka. Lazima uchunge. Uislamu hujakataza. Mgombeze. Tena aya kabisa. Lakini uchunge. Bali imeelekeza kama unaweza kuvumilia ukasamehe ukafanya subira ni bora zaidi. Ndio ile ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Abu Bakari, akaja mwamba anatukana, umenyamaza. Mtume anatabasamu. Matusi yamezidi, mwamba yakamshinda. Sasa kweli mimi unanitukana, sasa unahamia na huku tena. Unajua maswahaba wenzetu walimpenda Mtume. Yaani walimpenda kule kupenda. Sio walimpenda ile kujipendezesha. Kuna kupenda kupenda alafu kuna kupenda kujipendezesha. Unadanganya danganya tu watu wakuone naye mpenzi wa Mtume. Huyo bwana akaona bora ajibu, alivyojibu Mtume akakasirika. Umekosea Bakari, acha bana. Sio dhambi. Akaambia bali wakati ule bwana anatutukana kwa makosa, Mungu alileta malaika pale, kazi yake yule kila kitukana yeye anamtia milana. Sasa ulipoingia wewe kujibu, malaika acha. Sasa maneno yako yatamsaidia nini yule? Tuelewana eh? Lakini ukijibu bimithili ma atada alaikum, ukijibu kama vile ambavyo kakupelekea yeye, bado hujakosea. Ndio maana utaona wanajibizana huko mitandaoni nini, ila si vizuri. Vizuri wa antafu khairu, kusamehe ni bora zaidi. Kwa hiyo hii huda ni mwongozo tena wa wazi mkubwa kabisa, imekuja kwa masdari kuonesha ni mubalagha, iende sana. Wa rahmatan, na ni rehma mno, lil muhsinina, kwa wale wanaofanya mazuri. Tuishie hapa. Mwenyezi Mungu na mtume wake wanafahamu zaidi uhakika na usahihi wa haya tuliyoyasoma. Kama kuna swali au kuna sehemu haijaeleweka, ruksa kuuliza. Tumeishia hizo aya tatu kwa leo kutokana na ule utangulizi wetu wa kuongea habari ya Ramadhani. Na kama kuna swali au kuna sehemu haijaeleweka, ruksa kuuliza. La.